By the way, for a fact, nimewainulia mikono. Wacha nikwambie. Mimi nahama naenda Thika Road. I do not know why I'm going to Thika Road. All I know is nahama.
Unahama.
I need to make money at this point. So I'll show you the latest one.
Mm.
Hii hata tukimaliza uniambie nikuonyeshe kwa TikTok yangu.
Mm.
There's something right now yenye inaitwa loader receiver.
Mm.
Nini na nini?
Loader and receiver. Mm.
Sawa? So acha nikushow. Njoro, uko majuu.
Mm.
Uko na ATM card. Hii ATM card yako labda umesave 50,000 USD. That's like 5M. Sawa? Huyu ni Amos. Amos amehack account yako. Sawa?
Ai, okay.
Sawa? Amos amehack nini?
Come.
Account yako. Amos hataki kushikwa na gava.
Mm.
Sawa?
Ndio hapo hapa ya.
Anaenda anatafuta mtu mwingine anaitwa receiver. Sawa? Receiver sasa ni mimi. So wewe pesa yako itarushwa kwa nani?
Imekuja kwako.
So pesa yako itarushwa kwa PayPal yangu. So inaweza kuwa ni 3000 USD, 2000, juu hatuwezi toa hiyo yote.
Mwezi yote ya.
So natoa hiyo pesa.
Ni pole pole tu.
Sawa? Mimi ndio receiver. Yeye ndio load, yeye ndio ameload hiyo pesa kwangu. Aniweke hiyo pesa. So hiyo pesa ataniwekea tukipatana na yeye.
Mm.
Tutaenda naye Thika Road aniweke hiyo pesa. Aniweke. So mimi ni withdraw, nimpe pesa yake.
Mm.
Yeye hakuna mali ameingilia.
Mm.
Sawa? So mimi ndio nimetoa na pesa yangu, nimempa pesa yake, mimi nikabaki na 30% yangu. Inaitwa loader receiver. Now that's the new one that is happening. Now that one has been happening for some time, so it's not really an issue. What shocked me is this. Kuna Mkenya hii Kenya. Yeye ni refugee sijui eti Chad. Na ako na documents na kila kitu.
Ako Chad sasa.
Na ni refugee. Na ameandikwa eti yeye ni refugee. He earns more than 10,000 USD
Per month.
per year.
Oh, per year.
Ama half, like per 6 months.
That's a million, man.
So per year anaweza kula 2 million.
Could be okay, sawa. Mm.
Sawa? Yeye ni nini? Refugee. Unapata aje documents za kuwa refugee? Apart from kukuwa refugee, after some time atapewa pesa buruke macho.
Apotee. Aende.
Ai, watu wengi wenye huyu wa Sudanese wenye unaona huku hivi. Wengi wao humalizia kwenda majuu. US huwa pesa visa na passports waende. Wanakujanga tu huku hivi kaka break tu ya kutorokea tu vita na Then after a while wanapelekwa UK places kama hizo waishie.
Hizo mavita na
Mzee tu ako na hizo documents zote. Niko ulidanganya aje USAID? Ati uko Chad ukaandikishwa. Wakachukua fingerprint yako. Wakakupea mpaka bank account.
hebu jaribu.
Waka ndio nijipate prison ya Chad.
You try. You try. Eh.
Ndio ni
You try. Ah, hiyo tu ilikuwa ni luck yake hiyo.
unasikia wengine.
That was his luck. Eh.
Hey, guy wa Kenya. Mzee anaombanga student loan majuu. Ni Mkenya.
Mm-hmm.
Aya, acha nikuulize. How much do you think it costs to study a semester in US?
What? To study a semester. Maybe we talk about 500, no, $50,000.
Okay, hizo ni my league school, but si uchezea hapo.
Mm-hmm.
Normally unapatanga per semester around 800K, 1 million hapo.
Dollars. Oh, now in Kenyan money, sir.
Hapo ndio unapatanga zio range. So huko campus by then expect ghasia. So wanapeananga student loans. Unafanya watu huku hivi upewa help. Ninja tu iko tu Mirema tu. Na inasomea US majuu. Na imekopa mpaka hizi student loans zote. Unasikia hiyo pesa ni pesa ngapi? Per what?
That's per semester every 3 months.
Every 3 months.
Shee.
But
That's big money, bro.
hey, bazenga kila miezi 3 tu akona.
That's fucking big money.
Na ni 1 point something, 1.25.
In every 3 months.
Yeah. Sasa wanaingiza tu pesa hivyo tu. Mimi nahama naenda Mirema mimi sijui aje.
We try these things, huh?
Tuja sasa I tried the legal way. I have tried that.
Tunaingia illegal sasa.
Sasa nitafanya aje? Niliambiwa nisome, niliambiwa nipate mapepa.
Eh. Uko nazo zote, kila kitu ziko.
Niko nazo, but I have no paper.
Ulimaliza fee.